50 ehe, ambazo atapewa mshiriki. Mshiriki wa mwaka huu atakuwa na, kutokana na changamoto za watu kusema kwamba labda washiriki hawatoki, sijui kitu gani, tumegundua kwamba mtu akipewa hela, hela anazopewa kawaida zinakuwa anatakiwa azitumie pia kujijenga yeye kimziki, lakini labda kutokana na maisha au nini, tumegundua kwamba wasanii hawawezi kujijenga, hawawezi kutumia hizo hela kujijenga, wanaweza wanatumia kwa vitu vingine ambavyo ni mahitaji pia, nyumba, sijui vitu gani, whatever, gari. So tumeamua this time mshindi ana sign contract na management company. Kwa hiyo hela yake na management company, atakuwa management company yeye mwenyewe ana deal, anatoa hela yake, management company analeta proposal, tutatengeneza video kadhaa, tunatengeneza promotion ya wimbo wako, tufanye hivi, tunafanya hivi. Kutakuwa kuna sheria na ni sorry, mkataba na lawyer na yeye mwenyewe idhini yake ana authorize ile hela inaenda kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo tumeona kama 20% ya hela atakazozipata zitabidi zimtengenezee yeye yani what do you call this? Yani umaarufu, sio umaarufu, yani future, faida kimuziki. Kwa hiyo labda tutajaribu hivyo tuone itakuwaje, kwa sababu kumekuwa na hiyo hisia kwamba wanaenda wapi, mpaka watu wanafikiri labda hela wazipati. Wanazipata, lakini wanazitumia so zaidi kimuziki, kujijenga kimuziki. Wanazitumia kujijenga kimaisha, wanasahau kuzitumia kujijenga kimuziki. Na ni hela za kutosha tu kujijenga kimuziki. Sisi tunaamua kuwapa hizo hela wao wenyewe wachukue kwa sababu ya kuepuka lawama. Tunaweza kusema tunampa 20, 50, ingine, lakini unamkabidhi kuepuka lawama. Ah, mjampa hela yake, tutamkabidhi, lakini ata sign contract na management company na yeye mwenyewe, na atakuwa na authorize proposal ambayo management company italeta. Kama akisema video tatu, yeye mwenyewe watakuwa na joint whatever, yeye ana authorize zile hela kwamba okay, mimi nimekubali video tatu, sawa, hiyo hapo. Lakini atakuwa amekubaliana na hiyo management company kwamba they're going to manage promotion zake, kupiga nyimbo zake, kurekodi, vitu kama hivyo. Labda tutatoka. What do you think? Kwa hiyo nimegundua kwamba kila msanii anayefanya vizuri inabidi awe na management. Msanii ni msanii, sio mjasiriamali, ni msanii, ni star, ni kama unavyoona dhahabu. Inabidi ifuliwe nini afu ndio iuzwe. Wao ni madhahabu. Kwa hiyo wanahitaji wafanya kazi, wafanyia kazi, wapamba pamba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeamua tutataka kufanya hivyo mwaka huu. Na wote hawa kama mnajua wana single zao tayari ambazo ziko kwenye maredio tofauti, na siku hiyo wataziperform. Kwa ufupi au urefu mwingi sana, ni hayo tu. Naongea wewe. Mimi niende bungeni. Ehe, labda bosi wangu hapa atakueleza.